Info Channel. Subscribe now.
Bana, jamaa katoka zake Kenya, kule ndo alipozaliwa, lakini amekuja Bongo sasa hivi kwa ajili ya kufanya mziki na kuhamishia makazi. Na maana sasa Richie Longomba unahamia rasmi kabisa Tanzania. Ndio maana yake rasmi Bongo Tanzania. Nini kimekushawishi sana kukuvutia sana kuja mpaka kuweka makazi
Sababu mimi Rich kama Richie Longomba huku ndo nimeanzia mziki wangu. Huku ndo wamenitambua mimi, huku ndo imefanya East Africa mzima wanijue kama Richie Longomba. Ndo maana nimeamua why not kurudi niendelee nilipoachia, nifikishe mali inafaa kufika.
hali ya juu? Yani vitu ni vingi
Vitu ni vingi sababu mali niliachia ni nusu. Hata sikufika nusu tuseme. Funguo tu Mungu akabariki.
mazima. Funguo ilifanya vizuri sana na alitambulisha Longomba lile kundi. Ni kwamba sasa kundi lile limekufa.
Kundi sasa hivi imekufa. Kwa ufupi imekufa.
Ndio hiyo jamaa, sijui mwingine kama pasta, mwingine nini. Tupe story kwanza kidogo na kundi limekufaje?
Mwingine kawa prophet, mwingine ndo alipata ile accident ya kichwa ile alitolewa tuma. Richie Longomba ndo amebaki sasa.
Na jamani ambaye amehamia kwenye dini, yani ni pasta kabisa.
Prophet anafanya miujiza kabisa na kuponya macho, unaona tena kilema anatembea.
Mbona haja mponye yule mwana ambaye amepasuliwa? Kwanza picha kwanza yule mwana huyo hapa.
Maombi ndo maana naishi bila Christian.
Huyo hapa. Pesa.
Ndo maana naishi mpaka alitolewa tuma.
Hii ilikuwa ni tatizo gani unasema?
Kuna kitu inaitwa kama tuma ndani ya kichwa. Alitolewa tuma.
Na huyu mwana ndo amekuwa pasta.
Maombi ndo huyu ni huyu.
Huyo kati nyewe kama mmefanana hivi unajua.
Hapa. Huyu ni huyu.
Sasa kuna picha fulani.
Huyu ndo huyu tena.
Okay.
Huyu ni ule sasa amekuwa pastor ndo huyu.
Amekuwa pastor. Yaani mtume.
Prophet sio anaitwa Prophet Lovi.
Miujiza kama yote.
Kilema anatembea.
Hivi haja kukaa kukushauri bwana, achana na mapepo ya muziki. Badilika.
Ye mwenyewe mwanamuziki. Bonge la mwanamuziki.
Lakini sasa yeye muziki wake sasa hivi badilika, umekuwa kanisani sana.
Si unajua muziki ni muziki. Simuimbii shetani, naimbia watu wa Mungu. So vitu zingine ni kila kitu na wakati wake.
Nishakupiga naye story na yeye akakushauri kwamba uache muziki huu, ingia kwenye dini rasmi.
Hajawahi. Hajawahi.
Ghafla mlipotea ile, mkaenda zenu Marekani.
Marekani.
Kule mlikuwa mnafanya nini?
Shule kusoma kidogo, kujirudisha shuleni na mambo ya maisha nini. Ikabidi tujipange kidogo kimaisha pia. Ndo kimziki baadaye iweze ikashika vizuri.
Hakufanikiwa kurudi tena.
Ndo
Kiacha mbali ile dondosha ile vuta pumzi, alafu na
hata wakati tulikuwa America tumewatumia Queen. Queen imefanya sana. You are my queen. I'll never ever ever never let you go, go, go. You're my queen. I'll never ever ever never let you go, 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 yeah.
mlikuwa mnapiga show.
So kuna Waafrika huko, kuna Wakenya, Wabongo, kuna mapati mnaitwa, mnapiga show nini. Kama
Maisha kule vipi tofauti na Kenya, Tanzania mbele hivi ulikuwa unamisi nini sana sana?
chakula, mademu.
Mamazi hivi, mazi ya kule vipi? Huja kutana hata na Beyonce nini ya sound.
Tumekutana kina Rihanna, kina Chris Brown. Ule mdogo wangu Prophet ni producer pia. Anamrekodi TI, anamrekodi kina Mgoogle ana vitu zake kabisa, unamwona ameposti, yeah, ni producer pia mkubwa sana. Yeye ndo Ulaya sasa tulikuwa namtegemea kama studio. Ndio hata ukitucheki online utaona tumeposti nyimbo nyingi, yeye ndo ametengeneza.
Okay. Kwa hiyo umekuja kuhamishia base yako Tanzania huko.
Base Tanzania,
Na mpango sasa vipi? Ukiacha mbali ngoma ambayo umefanya na TID, sasa ngoma nyingine ukiacha mbali ambayo umemsifia Magufuli za kwako ile yenyewe.
ziko nyingi sana. Kuna mtoto wa Kibongo, kuna nyingi sana. Kuna ingine tunatarajia kufanya na Mr Blue,
Ai sana yenyewe.
ingine kuna wasanii tu wa Bongo unawajua. Yeah.
Kumekuwa kama vice versa fulani hivi. Wabongo wengi sana wana nyinyi tunaita mashemeji zetu wa Kenya. Ushasikia kwanza?
Sijasikia bado.
Basi nyinyi ni mashemeji zetu. Kwa sababu gani hiyo wabongo wengi wanaoa wa Kenya?
Kweli eh?
Ndio maana mnaitwa washemeji.
Ni pia bibi yangu mbongo.
Lakini Jagwa naye Bongo hapa na ana mtoto.
Bongo ndo kila kitu.
Wewe sasa vipi mama? Kurudi Bongo huko nini? Mazi fulani hivi ya kibongo hivi.
Bado ndo natafuta. Namtafuta nini? Labda atakuwa Nandy, tutajua vipi?
Nandy.
Labda.
Bro, hebu kaa kwanza tuzungumze kidogo.
Just joking, just joking. Just joking.
Hamna cha kujoki wala nini. Ulipoa umemleta Nandy Kenya. Kwa hiyo umejisikia wivu sana.
Hamna wivu ya nini? Mapenzi ni wakati watu wawili. Wivu ya nini?
Wewe mara mwisho kukutana naye Nandy lini?
Asijakutana naye toka nije.
Lakini ushamtext.
Mambo yetu.
Kwa mimi nimeshaelewa mziki. Unayo namba yake Nandy?
Sina namba yake.
Ulishatafuta?
Bado.
Lakini una mpango huo yani.
Bado sina mpango huo.
Vipi collaboration naye?
Kazi kama iko tutapiga kazi, unaona anaimba vizuri, napenda sauti yake sana.
Mtoto mzuri nini?
Yeah, unaona.
Kitokea ndo inawezekana.
Mambo ya Mungu hiyo.
Richie Longomba mwenyewe umeshadata kwa mtoto Nandy wewe.
Nandy mzuri, sio mbaya. Ni msichana.
Kwa hiyo lolote linawezekana yani.
Mambo ya Mungu.
Bwana, tumesikia umenunua nyumba mwanangu Mbezi, wapi Bunju na Kinondoni. Kwa hiyo ndio umeamua makazi yako yamebaki hapa.
Sijanunua nyumba bado.
Acha mambo yako bwana.
Bado sijanunua, Nimepanga tu.
Sasa unakaa wapi? Umepanga wapi? Sehemu gani? Kinondoni.
Kinondoni.
Okay, na sehemu nyingine Bunju umepanga. Umepanga sehemu mbili. Ah, mnyama wewe utakuwa umechukua ile kitu wewe.
Amna, bado.
Watu wanauliza kwa nini umemsifia Magufuli, usimsifie Kenyatta?
Kila kitu na muda wake. Labda muda wa rais nani hajafika, Uhuru hajafika, so wakati huu ni wakati wa Magufuli imefika, so kila kitu na time yake. So, hii kipindi ya Magufuli inabidi tumsifie kwa vitendo. Kwanza ni rais moja, lazima tumuombee Mungu amzidishie, kwa sababu ametufungulia dunia. Nilivyoimba tu kwenye nani yangu, ametufungulia dunia, unaona, ametuerevusha, ametuendeleza, ametuletea mabadiliko. Lazima muimbie mtu kama huyo, hata Mungu anakuona. Mimi mwimbaji, Mungu ananiona, nisipomuimbia Mungu ananiona. Unaona, katenda vitu. Hata mimi mwimbaji nikitoa nyimbo mzuri, ndio maana nahitaji ma views ya watu kuniambia, umeimba vizuri. Naweza kuwa najua nimeimba vizuri, lakini bila kuambiwa, unaona, kuna ile unajifeel. Hii ni kama gift ya rais wetu kumwambia amefanya kitu mzuri.
Okay, no, maana identity yako ya hiyo nywele hiyo ni style gani?
Mo kiamkia.
Hiyo imetokea wapi? Ama long time ndo style yako.
A long time nilikuwa na Madrid nini, nimefanya style nyingi sana. Wakati huu ni wakati wa huu hii style.
Hiyo umetengenezea wapi?
Mbele.
Ni Bongo, kwa hiyo ndo itakuwa ndo style yako.
Ndo style yangu ya bongo. Identity yangu ndo hii, kama wewe identity yako ya, you know.
Au vipi? Unyama fulani hivi. Lakini kama mkongo mwanangu.
Baba na Kongo, babangu Mkongo. Babangu Mkongo.
Ndio maana kwa hiyo hizo kujichubua nini zipo hizo.
Si mimi nimezaliwa mweupe, hata ukiona hii sikujichubua, hii ni mweupe.
Kwa hiyo ujichubue watu wanasema.
Yeah. Sijui kama wanasema, mimi sijasikia. Nimesikia kwako.
Na ile Longomba ndo tunasikia ile Longomba maana sijui ile mchezaji makelele nini, hem tuambie ukweli na ndugu wenu ukoje?
Nawaita baba wadogo, ndugu za babangu.
Ile Longomba. Okay. Na hivi karibuni labda ushaonana naye.
Tulikuwa naye kabla nije, tulikuwa naye America.
Yeye anaishi wapi sasa hivi Awilo Longomba?
Sasa hivi ako based London. Alikuwa based Paris, akahama, sasa hivi yuko based London.
Na harakati zake vipi za muziki nini?
Kama kawaida, anapenda mziki, anafanya mziki kila wakati. Kuna makolabo zake nyingi siku hizi anafanya na wa Nigeria kama mnaiona nini.
Of course P Square nini ile.
Bado yupo.
Au kuwahi kuwaza kwamba siku nikikua nataka nimshirikishe mjomba, kwa sababu kipindi hiko mjomba baba mdogo ndo alikuwa yuko juu sana. Kikua nataka baba mdogo bana.
Bado sijafikiria, lakini watu wanauliza pia, ndaifikiria. Ni jambo nzuri sana.
Aha. Nini sasa kinafuata sasa?
Mambo ya Magufuli.
Ikishaisha hiyo inakuwaje?
Isha hiyo ndawatolea, kuna kitu inaitwa mtoto wa kibongo.
Aha, Na TID umefanya naye collab, eh?
Yeah.
Ile ilikuwa ni muda mrefu sana, wasanii wanaweza wakatengeneza ngoma kwa muda mrefu ikakaa, baada ya muda ndo wanaiachia, ama ulivyotua tu hivi karibuni?
Tua tu hivi tukakutana, sababu ni rafiki wangu wa muda mrefu kutoka enzi za Zeze. Tumeonana tena, tuingie studio ni ndo tukatoa hiyo inaitwa Jigi Jigi.
Kumbuka kipande ulichoimba kwa Jigi Jigi.
Napenda unavyopinda unavyojibiringisha. Unavyojibiringisha, napenda unavyopinda unavyojibiringisha. Unavyojibiringisha. Unani mada, Unani mada shiro. Unanibamba, Unanibamba and you know.
Shiro ni nini? Bebe bebe.
Ni unakumbuka kuna nyimbo fulani ilikuwa Mada Shiro. Mada Shiro. Mando nimeipinda kiusanii,
Ile ilikuwa ni wapi? Wa Jamaica ama kumbuka hiyo mambo hiyo.
Michael, Si unajua usanii lazima
Mambo nakumbuka. Richie Longomba mwanangu, sisi tunashukuru sana. Pamoja sana bro.
Pia mimi nashukuru kabisa, nakushukuru wewe kwanza mtaalamu kwa kunipokea. Kipindi mzuri sana, number 1 kipindi. Number 1. Alafu hebu leta tuzo. Hebu leta tuzo. Boss, boss. Boss. Kuna hii ilikuja la boss, nigawie basi. Boss, boss. Mambo mazuri lakini unaona number 1.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.